Wayajibu ala waliha, na kuna wajibika juu ya msimamizi wake huyo mwanamke, wadhawi sulta, na kuna wajibika juu ya wenye madaraka. Hapa wanazungumzishwa watawala wa Kiislamu, nao pia wana wajibu. Wasimamizi wa wanawake wana wajibu, kadhalika wadhawi sulta, na kuna wajibika juu ya wenye madaraka watawala hao. Man'uha minhu, kumzuilia huyo mwanamke kutokamana na huo msikiti, ay min almasjid, wamzuilie na kutoka kuja msikitini katika hali hiyo, kwa sababu madhara ni makubwa kuliko manfaa. Na hapa panazungumziwa wakati watawala zile za Kiislamu, ambapo watawala walikuwa wanachunga misingi ya Uislamu ya kitabu cha Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malasaf, dunia imefika mbali leo, udhaifu umeingia katika Uislamu, imekuwa Uislamu hauongozi katika dunia, bali zinaongoza mila za kufuru katika maeneo mengi, na mifumo yao ndio mifumo inayofanya kazi katika dunia leo. Sasa hao viongozi baadhi yao ndio wenye kuzuia wanawake kujistiri. Baadhi ya nchi hijabu za kisheria zinapigwa vita sana, na kama watu wanavaa basi ni kwa manyanyaso makubwa sana. Eti hijabu leo imekuwa ni uhalifu katika baadhi ya nchi. Mtu kuvaa hijabu, baibui lake, juba lake, kavaa niqabu yake, wenyewe wanaita ninja, ili kuichafua tu, kavaa soksi zake, kavaa gloves, mwanamke yuko full hijab, anaonekana muhalifu. Na kuna baadhi ya maeneo imewekwa alama kabisa katika mavazi yasiyoruhusiwa ni vazi hili la niqab, imewekwa X pale nyekundu, hatari, kama uhatari wa bangi, kama uhatari wa sigara, kama uhatari wa ulevi. Kuna baadhi ya maeneo niqabu imejumuishwa na bangi na sigara na ulevi. Harban lilislam, ile ni chuki na dini. Lakini hapo hapo nguo za uchi ndio nguo za kiungwana, mini skirt yenye mpasuo nyuma au mbele, tena kikawa ni kijifupi na mwanamke kitembea kajibinua na viatu vya kokoko vile. Hizo ndio nguo za maofisi. Wanawake wamechonga mashepu. Wale wana adabu sana, wasomi wale. Kuna wakati mmoja anamwambia security mmoja mahala fulani, amewekwa pale, kaambia sasa wewe umewekwa hapa kukagua usalama wa wanawake wenzako. Unaona wale wenye kupita na vimini na masuruale na mataiti wale, wengine wamevaa bukta. Sasa zile taiti zao ni bukta, ni fupi, sio taiti ndefu. Wanaingia wamevaa vifulana vikata mikono hivi vikaosh, wanawake manyonyo yamepigwa jeki, yamekaa kama wapita tu wale. Naambia wale umewakagua na kifaa chako wako salama, na huyu mwanamke mwenzako umeshamkagua hana chochote, na haya ndio mavazi yake. Sasa mbona unamshupalia mpaka uko unakoenda, usishushe nikabu, usishushe, wakati wanatembea mapaja wazi kule na manyonyo nje hapa, na ushamkagua, umeshajiridhisha yule ni mwanamke yuko sawa, hana silaha, hana chochote. Basi na sisi pia nikamwambia, ili uwe ni askari mzuri na mimi nisiingie huko ndani isipokuwa nivue kanzu. Sasa manake ushanikagua, sasa unaniambia hata huko pia asishushe. Sasa na mimi nivue kanzu, nitembee na chupi labda. Namwambia yule dada, ndio utasikia raha. Maana wanaudhi, kamshupalie yule dada mwenye hijabu tu. Haya ndio maelekezo. Inawezekana kweli, lakini maelekezo ya kiusalama au kuna jambo jingine? Nikamwambia, alafu nani aliyekwambia mtu anataka kufanya shari hapa atakuja amevaa niqabu? Kwani watu wanashindwa kufanya shari wakiwa wamevaa nguo zingine? Nyie makhawariji hata muwajui basi. Makhawariji ni watu wa shari kweli kweli na wametuharibia. Lakini wale ni kama kinyonga makhawariji.
Wanavaa kitu chochote wakitaka kutimiza jambo lao. Anaweza akavaa nguo za manesi, akavaa kama daktari, akavaa kama askari, akavaa kama zimamoto, akapiga mayenu kama mchezaji mziki, akavaa mlegezo khariji na akaja akalipua. Wacha ujinga, usalama hauko hivyo. Hizi nchuki sasa. Kwa hiyo kuna watu wengine wamekuwa mali wanatia ule Ukristo wao na ile chuki, wakiona hijabu wanaumia, au wakiona kanzu, vipi mashehe, mnakuja kwenye dua? Eti mmeenda hospitali, mkuja kwenye dua nini? Mbona wale wenye kuja na msalaba usemi wamekuja kwenye kipaimara? Chuki. Haya maneno haya yana uhalisia katika baadhi ya maeneo tunayokwenda. Sasa ndugu zangu, sisi tubakie na usimamizi wetu kama wanaume kwa wanawake hawa kwa kiasi tunachoweza. Fattakullaha mastata'tum, muogopeni Allah kwa kiasi mnachoweza. Yale maeneo ambayo tuna mamlaka na tunaruhusiwa wake zetu kujistiri kwa hijabu ya kisheria, tuwasimamie inavyotakiwa. Ama ikifika mahali mamlaka kwa kutukataza kwa maslahi ambayo wao wanayaona, pengine sisi Waislamu wenyewe tunaona hakuna maslahi yoyote, lakini wao wakalazimisha, labda wamejengwa hivyo, ha? Basi hapo hata kama wakipunguza nguo zao, hiyo ni dharura. Hiyo nini? Hiyo ni dharura. Utakuwa huna madhambi katika hilo. Tutafanya kwa uchungu, lakini hakuna namna. Sasa na wewe pia usifanye uhawari ukaanza kuleta vita pale kwenye maeneo ya watu. So wameshaweka utaratibu, wameandika pale hii hairuhusiwi. Sasa vita vya nini? Nenda sehemu nyingine kama uridhiki. Una dharura ya kuingia pale, ruksa. Uislamu ni ilmu, na lile eneo ambalo utaruhusiwa kuvaa utavaa. Naam, utakwenda kwa mujibu wa hali na kwa fiqh ya Kiislamu, sio kwa kulegeza sana na wala sio kwa jazba sana.